Mechi waliocheza Al Ahly na Mamelodi Sundowns. Lakini nasikia mkatoa picha sasa wazee wa ndani ikaonyesha kwamba kwenye michuano ile mwenyekiti wa Simba alikuwa amekaa mbali na mwenyekiti wa CAF, kwamba aliongea kwa staili gani?
Mimi ndio nilikuwa nakuja huko huko. Unaelewa? Mimi nilikuwa nakuja huko huko kwa sababu katika watu ambao mimi ninawahurumia mashabiki wa Simba. Tena naita vizuri katika kipengele hiki kidogo, mashabiki wa Simba Sports Club hapa ninahurumia. Wazee aka wazee wa madunduka, aka wazee wa kufa kiume, aka wazee wa kutolewa kiume. Umeelewa vizuri eh? Ambao aka makolo. Sawa? Hapa ninawahurumia. Ninapowahurumia kwa sababu gani hao viongozi wanazidi kuongopea tu ambao uongo hauna maana kwenye mpira? Kwa nini? Yaani wao hawataki kukubaliana na ukweli kwa sababu gani? Yaani rais wa FIFA aseme mechi ya Al Ahly ilikuwepo mzuri. Umeelewa vizuri eh?
Simba walicheza vizuri kuliko mechi ya
Walicheza vizuri. Yaani maana yake ile ndio ilikuwepo mzuri, maana yake tafasiri yake alivyosema yeye. Mechi ilikuwepo mzuri na nyinyi mlicheza vizuri kuliko Mamelodi na Wydad.
kuliko na Wydad, yes, na Wydad.
Umeelewa vizuri? Kuliko Mamelodi na Wydad. Why? Aliongea kwa kipindi gani? Yaani sasa walikuwa hapa na Mbagala huko. Umeelewa vizuri? Huyo rais wa FIFA aligeuka saa ngapi? Bora angesema baada ya kuisha mpira pale. Unaona? Na maana ukiwa muongo kidogo sio msalifu. Angesema baada ulivyoisha mpira tulikutana katika chumba. Akanipongeza, akaniambia neno fulani. Lakini ananiambia kwenye jukwaa pale pale kwenye table, aligeuka akaniambia ile defense ambayo aliyokuwepo yeye hapa na jengo la Simba.
Ni mbali sana.
Yaani hapo unaponioju kuchamazi na jengo la Simba. Umeelewa vizuri? Sasa wewe aligeuka saa ngapi? Na maana aligeuka akasema, "Oya, hii mechi mbovu." Umeelewa vizuri?
Watu wa katikati waka
Watu wa katikati sio watamuona chizi huyu rais. Umeelewa vizuri? Tafasiri yake nini? Wasiende na misingi ya kuongopewa pasipo na sababu ya msingi. Wakati wa kuongopewa umekwisha, wakati wa kucheza mpira upo. Wakati wa kuongopewa madunduka wafanye umekwisha. Alafu waende kwenye ukweli, kwenye uhalisia, wasibaki kwenye propaganda tu ile ile. Kwa ajili gani huyu Tagena anawafanya wenzake hawana akili? Sababu gani hao kina Mangungu wanawafanya wenzao hawana akili? Kwa sababu gani huyu Mo anawafanya wenzake hawana akili? Kwa ajili ipi? Na kwa nini leo hivi wanarudi tena na uongo mwingine kuambia kusema kwamba wao na yani yule rais kawapongeza. Yaani we why unaongea hivyo vipi? Mashabiki nao wanalipokea. Yaani no. Bwana mimi Tanzania natamani hata kulia kwa sababu inabidi nifike wakati sasa nilie. Umeelewa vizuri? Nitalia kwa sababu hawa mashabiki wa madunduka hao wanatuchelewesha kwenye mipira humu. Kwa sababu watu wanapigana pigana mitaani kwa sababu ya uelewani sasa hivi. Kwa sababu hiyo hiyo tusingefika sehemu ya kunyosha mkono namna hii goli 5. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wao kutokuelewa nini ambacho wanachokifanya katika mpira, wanakalili tu. Viongozi wao wahuni, viongozi wanaongopea, wanaenda katika uongo ambao una maana, wanaenda katika talent ambayo haina akili, wanaenda katika sehemu ambayo mpira utakiwi, ambao wanaenda sehemu siasa ambao kwenye vyama wao wanaileta wapi? Kwenye mpira. Kwenye mpira ndugu yangu Mashushu, haitakiwi hata siku moja. Uongo hauna maana na siasa. Umeelewa vizuri? Kwenye mpira lete ukweli. Umeelewa vizuri? Kama mtu akikosea pale wajue hapa hata kulaumu hapa hakuna, ndio mpira umefanyaje? Umeshogoma. Sawa? Lete wachezaji hawa wenye quality wanaleta. Lete hivi wanaleta. Lete kocha mwenye maana wanaleta. Wao ambaye mashabiki mkitulia hapa mnasema sasa uongozi wetu tutalaumu njia gani? Huu mpira umeshokataa, umeshogoma. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kuna wakati mpira unagoma, wachezaji wazuri mnao, kila kitu mnacho, unagoma. Simba hujawagomea mpira, yani viongozi ndio wamewafanya hawa na mashabiki wao ni madunduka. Ina maana kama wamefanya madunduka, wasiende na misingi ya kudunduka udunduka kama ile. Tunzo ndio mmepewa ya ushabiki. Sawa. Iwekeni pembeni, waulizeni maswali yenye msingi. Umeelewa vizuri?
Wametulia sasa hivi.
Wao wametulia na ndio wametulia na ujinga, wamepewa bahasha wale wakorofi korofi wote wamepewa hela. Umeelewa vizuri? Wale wakorofi wote wale wameitwa, wamepewa pesa. Sasa misingi hii ya kupewa pesa mpaka lini?
Lakini pia namna ambavyo uongozi ulikana na wale mashabiki kindakindaki kabisa ambao wana majina na wamekuwa na ushawishi kama kina Agi Simba, kina Mzalamo, kina Chisugu na wengine wengi waliitwa pale, kila mtu akawa anashawishi wa mashabiki wengine waje kwenye mechi, na pengine wakakiri kwamba wamepitia kipindi kigumu, wasonge mbele. Na maneno mengine akaibuka kwamba wazee wanasema Ahmed kijana yule anajitahidi kuibeba Simba mabegani, lakini kachoka, kaishiwa nguvu, hana amani, atamani kutoka hawezi.
Yule baby Simba mabegani. Mimi nakwambia hivyo. Tuache propaganda. Simba bebe mabegani, yule ndio anaipoteza Simba. Na kama ungekuwa na akili.
Ahmed.
Kama ungekuwa na akili, yule pale kwanza wangemtifua bakola ya Ahmed Ally mpaka angekoma. Kwa sababu gani? Anaongea vitu vyenye uongo. Yeye ndo anasababisha mgogoro kwa sababu yeye ndo anaambia anaenda kaongea hili. Umeelewa? Wanamuona kama mpambanaji, lakini yeye ndo anasababisha uongo. Ndo alipomfikisha pale Simba leo. Yaani mvurugano huu Simba nao uona huu. Yule msemaji wao kuaminisha vitu vyenye uongo wakati, sio, unanielewa vizuri? Ingekuwa hana sifa. Umeelewa? Unajua viongozi nani, timu zetu hizi zimeumbwa jambo moja ujue. Kwamba wanataka msemaji mpaka ongope sana ndo awepo wapi kwenye usemaji. Umeelewa? Kumbe mpira huko miama. Yaani mpira huko miama pap umeondoka sehemu nyingine.
Msemaji anatakiwa
Asiwe mwongo sana, yani aseme kitu chenye uhalisia, balance. Umeelewa vizuri? Ili kesho likitokea jambo hajue jinsi gani nalibalance jambo hili. Kwa sababu nilisifia kidogo, sikuliweka 100%. Umeelewa vizuri? Ili kesho nijue jinsi gani ya kujitetea hili jambo. Sawa. Ahmed Ally yeye ndo anashirikiana na viongozi kuwapoteza. Wao wanasema kama anapambana, lakini kila anachoongea Ahmed Ally ndo anatuma na nani? Wanatuma viongozi ujue. Ina maana kama anatuma viongozi, tafasiri yake yeye ndo anasababisha mvurugano. Huyo unayemtaja wewe pasi milioni, hela anapewa. Unamtaja wewe Nzalamu, hela anapewa. Kisugu, hela kapewa. Unamtaja wewe huyo nani sijui, na wote hao viongozi wao, viongozi wa matawi hao, viongozi wa matawi au chawa tu wao viongozi au chawa. Mimi nakwambia hao tulikuwepo nao Yanga hata misimu ile, watu kama hao wenye kutetea viongozi. Umeelewa vizuri? Inafika sehemu mimi hata Yanga hakiharibu viongozi, watu wakajitokea ikawa wanatetea kila jambo linazidi kuharibika, wao wanatetea, mimi nadili na wao tu. Umeelewa vizuri? Hata kumtia mtu kwenda kumwambia babu awe na uchawi ukata viuno mwanzo mpaka mwisho. Umeelewa vizuri?
Oh,
Unampiga uchawi mmoja, kuna uchawi mmoja unampiga ukata viuno tokea kiingia kazini, hana miminika miuno tu mpaka bosi mwenyewe anasema wewe kazi basi una. Umeelewa vizuri? Unampiga uchawi huo kwa sababu uchawi wa chawa. Huu unampiga uchawi kwa sababu hawa ndio wenye kusababisha mitimu hawa yenye hovyo. Kwa sababu gani? Mzalamu kwaga kiongea katika media hawezi kusema kwamba mimi viongozi wananipa hela. Umeelewa vizuri eh? Yule pasi milioni hawezi kusema mimi viongozi wananipa hela. Hata mtu ndio atakuwepo na kazi yake. Sawa? Atakuwepo na kazi yake. Wapo watu wana kazi zao, wapo na maisha yao. Wote wale wana kazi zao na wana maisha yao. Umeelewa vizuri eh? Sio kusema wanategemea Simba. Sawa eh? Lakini kwenye jambo yale usitegemee wao wataenda pale, usitegemee Mzalamu atakaa pale atasema kiongozi 1 2 3 huyu kafanya hiki. Hamna. Umeelewa vizuri? Hamna.
Lakini zimekuwa na maneno ambayo kwamba kuna mashabiki wa Yanga wanavalishwa jezi ya Simba wanakwenda kuponda viongozi, au maneno yamezungumzwa kwamba kuna mamluki wa Yanga. Yaani nyie mnawachomeka watu wa Yanga pale, na walionekana wengine walionekana kwenye supu ya mbuzi siku hiyo. Supu ya ng'ombe. Kwamba wanatumwa pale wanaenda kusema vibaya timu ili kuizofisha. Ili na ukweli kiasi gani?
Ndugu yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mashabiki tunajuana. Na afu wale walioenda pale kula supu wote maarufu. Sijui unaelewa vizuri. Mashabiki sisi tunajuana. Mimi leo ukiniona nimeenda kwenye sherehe ya Simba, umeelewa vizuri? Sio kusema kwamba nitaenda pale mimi mamluki. Maana yake watu wote watajua huyu Yanga. Umeelewa vizuri? Wale wanaelewa kwamba wale walienda pale ni Simba.
Nasema ukweli kabisa.
Sawa? Ila yani hii ya mashushu, hii Tanzania hii ilivyoumbwa hii Tanzania hii. Haitakiwi kusema ukweli.
Haitakiwi kusema ukweli.
Hii nchi yani mimi nakwambia hivyo vitu ujue. Yani ukitaka kusema ukweli wewe una maana. Ukitaka kuona mtu anaongea anafanya vitu vya ovyo na wewe usema ukweli unaonekana wewe msaliti katika hiyo sehemu. Umeelewa vizuri? Yaani ndio tulivyoumbwa sisi wa Tanzania. Kwa sababu gani? Wewe yule kaenda pale ni utani wa Simba na Yanga toka enzi ya mababu na mababu. Umeelewa vizuri eh? Hii klabu liko pamoja. Sisi tumemzaa yule Simba. Umeelewa vizuri eh? Ameenda huko. Tena ametokea ubavuni hapa. Hapa ubavuni ndo katoka Simba. Umeelewa vizuri eh? Maana yake tafasiri yake nini? Wote ni wamoja. Yule ni mwanetu ujue. Sawa? Maana yake baba anapokuwa na shughuli wewe anakuita mwanangu, njoo ushughulikie. Sawa? Ukakate kuni, uende ukachukue masufuria, uoshe masufuria, baba katulia. Sawa? Sio tatizo. Na akienda pale mtoto akisifia baba kafanya vizuri, sio tatizo. Na baba kama akifanya vibaya ataenda kwa mzee wake mwingine, baba mdogo. Sawa? Akamsimulia baba 1 2 3 4 5 6 7. Maana yake wale mashabiki walienda pale kula supu, wote wale ni mashabiki wa Simba wengine. Sio kusema tunavesha jezi. Ila ukweli hawa machawa wa Simba hawa hawataki Kuambiwa timu yao ukweli, na haya nasema yalitukutaga sisi watu wa Yanga kipindi timu yetu inafanya vibaya. Umeelewa vizuri? Ilikuwa hatutaki kuambiwa ukweli. Na jambo kama mtu hutaki kuambiwa ukweli huwezi kutoka katika maisha. Wewe inabidi uambiwe unachokosea wewe. 1, 2, 3, 4. Sawa? Yanga sisi ilikuwa tuminanga nangwa. Wengine watu walikuwa wanatembea na bakola hivyo hivyo walivyotembea madunduka hawa. Sawa? Kuonekana nini? Tunaisema sana timu yetu. Kwa ajili gani? Sema ili watu wajifunze. Sawa? Na madunduka wale mashabiki wote wale Simba tupu walioenda pale Jangwani wale. Ila wanasema hivi, Yanga wamesajili wachezaji ukweli, watu wamesajili wachezaji wenye serious, watu wameweka wachezaji wenye ukweli na uongozi uliokuwa imara na timu iko vizuri. Sawa? Simba ikibidi jiulize jambo moja. Wajiulize nini? Wajiulize hivi, kwa ajili gani sisi tuna mwekezaji, Yanga hawana mwekezaji? Kwa sababu ipi tunabishana kwenye pesa tuko sawa sawa? Sijui unaelewa vizuri? Hapa ibidi wajue hapa mashushu hapa inabidi wajue. Yaani wao kama ingekuwa wanajiuliza vitu vyenye msingi msingi vile. Sasa hivi wasingekuwa hapa alipo Simba. Wasingekuwa hapa walipo Simba. Wangesema mwekezaji sisi tunaye. Kwa sababu ipi tunakuwepo nao sawa? Simba Yanga. Na kwa ajili gani Yanga anawadhamini tu akitaka wachezaji, mbona yeye hakosi wa kununua? Sisi tukitaka wachezaji wa kununua mbona tunakosa? Ukijiuliza hili jambo hili utapata mwafaka.